Kuna mtu mmoja ambaye anajiita Askofu Kakobe alitoa kauli ambayo ni kauli ambayo haina kichwa wala miguu. Ukiangalia historia kwanza tu ya Kakobe mwenyewe ambaye anajiita askofu, hata wakati mwingine tulikuwa tunaona hapa akisafiri eti anarekodi anawekea watu kaseti asikilize. Taasisi ya dini inayoeleweka ina utaratibu wake. Taasisi ya dini inayoeleweka sio mali ya mtu. Taasisi ya dini inayoeleweka ina mfumo, ina taratibu na inaheshimika, sio mali ya mtu mmoja. Lakini Kakobe huyu huyu wakati mwingine tunashindwa kujua ni askofu, ni mwanasiasa. Mama, mtakumbuka mwaka 1995 alijitokeza hadharani kwenda kumfanyia kampeni mgombea mmoja wa urais wa upinzani, kipindi hiko anaitwa Mrema. Mtakumbuka Kakobe huyu huyu alijitokeza hadharani uchaguzi uliopita kumuunga mkono mpinzani Edward Lowassa. Kwa hiyo Kakobe asifanye kanisa lake ni kichaka cha kufanya siasa. Kama anataka kufanya siasa, aende kwa msajili wa chama akasajili kanisa lake kama chama cha siasa na aingie uwanjani apambane na wanasiasa wenzie. Lakini utaratibu wa kutumia makanisa na kutumia madhehebu, kutumia maeneo matakatifu ya Mungu kufanya siasa haikubaliki. Watu wanao uhuru wa kukosoa, watu wanao uhuru wa kutoa maoni, lakini tumesema uhuru huo una mipaka na uhuru lazima uangalie forum sahihi. Lakini kitendo cha kutumia watu wamekwenda pale kwa ajili ya kumwomba Mungu, wamekwenda pale kwa ajili ya kupewa maelekezo yaliyokuwepo kwenye Biblia au kwenye msahafu, wewe tena unaanza kufungua katiba za vyama vya siasa na ilani, unaanza kuwaambia watu. Sidhani kama hapo ni mahali sahihi. Na nimeona kuna picha ambayo nilikuwa naiangalia jana, nilikuwa namuona anayejiita Askofu Kakobe pamoja na mwenzie mmoja, walikuwa hapo kwenye mkutano mmoja wa Chadema wanafanya siasa. Sasa hawazuiwi kufanya siasa, lakini tunachokisema sisi wasifanye dini kama kichaka cha kufanyia siasa. Ukiamua kuwa kiongozi wa dini, fanya masuala yanayohusiana na dini. Ukiamua kuwa mwanasiasa, fanya masuala yanayohusiana na siasa. Wasituletee mambo ya kinafiki kwenye dini, kwa sababu dini haziruhusu unafiki. Dini ni sehemu pekee ya kusema ukweli, dini ni sehemu pekee ya kuwajenga watu kiroho na sio sehemu ya kuleta confusion katika nchi yetu.